Katikati kabisa ya shamba hili la wanyamapori la Mwiba Ranch ndani ya wilaya hii ya Meatu mkoani Simiyu. Ni operesheni ya kichaka kwa kichaka, msitu kwa msitu, chini ya Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI. Ni uhifadhi na sayansi.
Sasa hapa tuko tunapambana na hii kadhia ya migongano ya binadamu na tembo. Sasa hapa sisi tunatumia teknolojia kujua hawa tembo ni saa ngapi wamekwenda, lini wanakwenda na wakienda kule wanakaa muda gani. Hii mikanda sisi tukiivalisha tunaiona live kwenye vifaa vyetu, kwenye simu na vifaa vingine. Tembo huyu anakokwenda, na akifika jirani tu na eneo la mpaka tunapata taarifa kwenye simu au kwenye kompyuta. Ile taarifa sisi moja kwa moja tunaipeleka kwa maaskari. Hapa Mwiba kuna watu wana kazi yao ni doria. Wale tunawapa taarifa kuna kundi hili la tembo linakaribia kutoka. Wanawahi pale, wanawazuia wale tembo. Lakini kwa bahati mbaya wakitoka, tayari tunawaambia kuna kundi limetoka liko mahali.
Sisi kama watafiti, taarifa hizi zimetusaidia mno kwenye kuandaa mipango sahihi ya uhifadhi wa maeneo yaliyohifadhiwa, lakini uhifadhi pia wa tembo, lakini pia kuelezea ni nini kinachotokea kwa wakati halisi na pale tembo anapotoka. Tunatumia geofencing technology. Tunafahamu eneo hili lina minara mingi. Unaona mtu ameshika simu yake pale anachati. Sasa pale wakati anachati, nataka tushirikiane na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya masuala ya mawasiliano ili kuweza kuja na kola ambayo itaweza kusaidia kuona hawa wanyama kiurahisi, itakayoweza kufanya mawasiliano na minara ya simu, ili tembo akitoka kwenye eneo fulani, ile ndio inakuwa kama ndio mpaka wa kielektroniki.
Zoezi hili linadokezwa kufanikishwa kwa ushirikiano wa wadau binafsi, kwa maana ya sekta binafsi, na hawa ni Fred King Conservation Fund.
Unajua uhifadhi unajumuisha mambo mengi, na jambo kuu ambalo lilitufanya sisi kupelekea kushirikiana na TAWIRI kufanya mradi huu ni kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka eneo hili, jamii inayopata maumivu yale ya uhifadhi, wanapata ahueni fulani kutokana na utafiti utakaofanyika na information itakayopatikana na tafiti hii ya kuvalisha hawa tembo kola ili waweze mazao yao yaweze kusalimika na wao pia na familia zao waweze kusalimika.
Kinachofanyika hapa kina manufaa makubwa kwa sababu itasaidia sana kuona yule mnyama ambaye amefungwa kola, kuweza kumuona na kumuona maeneo aliyopo kama ni kijijini, ili iwe rahisi kuweza kuona kundi zima na kuweza kulirudisha kabla halijaleta madhara kwa wananchi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.